Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio, ni kuhabarisha yale ambayo yanaendelea, ingawa leo sauti yangu utanisamehea kwa sababu haitakuwa nzuri sana ama kilia, kwa sababu niko na homa. Homa ni ya kupita tu, kuna Mungu tutapona tu, lakini hiyo haimaanishi tunasitisha kuwafahamisha yale ambayo yanafika katika meza yetu ya habari. Rais wa Kenya ambaye ni amri jeshi mkuu ni William Ruto. Akitoa amri yoyote lazima watu watii. Akiagiza jambo fulani lifanywe, lazima lifanywe kwa sababu yeye ni amri jeshi mkuu. Lakini sasa amegeukiwa hadharani. Ruto hayupo katika taifa la Kenya. Sasa hivi tunapoenda hewani, yupo katika taifa lile la Kazakhstan, baada ya kuondoka taifa lile ambalo alienda siku ya Jumamosi ambalo linaitwa Azerbaijan. Sasa siku ya Jumanne jana tarehe 19 alienda katika taifa lile la Kazakhstan. Sasa amegeukiwa akiwa katika taifa lile. Kivipi? Kulingana na Kenyans.co.ke nimeweza kuchapisha habari na kusema ya kwamba High Court quashes appointment of Aisha Jumwa as Kenya Roads Board chairperson. Ruto tulisema yeye ni amri jeshi mkuu, akitoa amri lazima watu watii. Mwaka jana wa 2025 kama amri jeshi mkuu aliweza kumteua Aisha Jumwa aliyekuwa waziri wake, lakini akamng'oa, akamteua kuwa mwenyekiti wa Kenya Roads Board. Sasa amegeukiwa akiwa pale kivipi? Nitakueleza. Kuna mwanaharakati ambaye anaitwa Francis Owino akafika katika mahakama kupinga uteuzi Ruto alifanya. Petition yake, maombi ya E043 mwaka jana 2025, akaiwasilisha katika mahakama ya juu. Sasa leo imekamilika. Alienda pale na kusema ya kwamba kuteuliwa kwa Aisha Jumwa ni kinyume na sheria. Sasa Ruto amegeukiwa, uteuzi wake umefutiliwa mbali na kusema ya kwamba alichokifanya sio halali, ni kinyume na katiba na sheria zile ambazo zinastahili kufuatwa wakati uteuzi unafanywa wa aina hii. Sasa Ruto amegeukiwa. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kana tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, subscribe na washa kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Without wasting your time, back to our analysis. Baada ya kesi hii kuwasilishwa mahakamani leo imekamilika. Kupitia jaji wa mahakama ya juu ambaye anaitwa Bahati Mwamuye amesema kuteuliwa kwa Aisha Jumwa ni kinyume na sheria na mahitaji ya Wakenya. Wacha nisome kile ambacho aliamua kama uamuzi, vile alitangaza yeye mwenyewe. Alisema hivi: "The appointment of Honorable Aisha Jumwa as a member of the Kenya Roads Board is unconstitutional and unlawful ab initio as it did not comply with Section 7 of the Kenya Roads Boards Act and Articles 10, 47 and 232 of the Constitution of Kenya 2010." Hayo yalisemwa mahakamani na Jaji Mwamuye. Mwamuye alikataa akafutilia mbali, akasema hivi: "A fresh appointment must follow the KRP." KRP means Kenya Roads Board Act and the Constitution. Yaani sasa uteuzi upya ufanywe ambao unafuata sheria Za Kenya Roads Board na katiba ya Kenya iliyopitishwa mwaka 2010. Kwa hivyo ni pigo kubwa kwa Rais William Ruto. Yeye ni amiri jeshi mkuu, amegeukiwa na mahakama hapa Kenya. Uteuzi wake alioufanya mwaka jana umefutiliwa mbali. Kwa nini? Kulingana na maoni ama ombi ama petition ya Francis Owino, inasemekana ya kwamba Aisha Jumwa has zero understanding when it comes to Kenya Roads Board affairs. Yaani haelewi anachokifanya katika bodi ya Kenya Roads Board. Haelewi. Yeye sio engineer, haelewi. Sasa ameshinda mahakamani, Ruto ameambiwa utaenda ufanye uteuzi upya. Mambo ya Aisha Jumwa yamefutiliwa mbali. Najua sometimes kuna uwezekano hata mimi ukinisaidia kama naenda kuwania kiti, lakini siwani na sitawania kwa sababu mimi sipendi siasa za matusi hapa na pale. Unajua kama unataka kujua hata tarehe ulizaliwa, simama kuuliza kiti chochote kile, kuwania kiti chochote kile cha kisiasa. Utaambiwa ulizaliwa sijui saa ngapi, ulikuwa wapi, sijui mitini. Yaani unawekelewa mambo ambayo uelewi. Ndio maana nikasema mimi I just distance myself from political affairs. Mimi sitaki. Sasa Aisha Jumwa anajulikana haelewi masuala haya ya kushughulikia mambo ya mainjinia hapa na pale, lakini nilikuwa nasema ya kwamba ikiwa umepata support kutoka kwa watu fulani, uteuliwe katika wadhifa fulani, ukiingia kwa kiti lazima you do what we call a reward. Wale ambao walikusukuma wakafanikisha shughuli za kuteuliwa ama kuchaguliwa, lazima uwape zawadi, na zawadi ni kuwakabidhi nafasi za ajira, wafanye kazi hapa na pale. Hicho ndicho kiliweza kufanyika kwa Rais William Ruto. Katika kampeni zilizopita za 2022, hata Pwani Ruto hakuwa na uungwaji mkono, Raila Odinga ndiye alikuwa na ngome kule Pwani. Aisha Jumwa akamuunga mkono hata wakati alikuwa anakataliwa ground ya Pwani. Sasa Ruto alipochaguliwa akamuaward, akamkabidhi nafasi ya kuwa waziri, lakini kisha baadaye akang'olewa baada ya maandamano ya vijana wa Gen Z humu nchini. Baada ya kung'olewa, ikabidi sasa amtafutie kakitu anashikilia, na sasa amefukuzwa. Kwa hivyo hata kama tunachaguliwa, hata kama tuko na nafasi mbalimbali, tunastahili kuhakikisha kwamba wale ambao tunawateua, wale ambao wanaenda kusimama kufanya kazi mahali fulani, lazima wawe na kuelewa, waelewe ni kipi ambacho wanaenda kushughulikia ili kuzuia masuala kama haya, aibu ndogo ndogo za kufutiliwa mbali maamuzi ambayo yanafanywa humu nchini. What do you think? Je, unaunga mkono Aisha Jumwa kufukuzwa ama huungi mkono? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that at the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the new video clip to watch. Remember to share our content also our WhatsApp groups and even on Facebook. And that's the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video.